Hello guys, mambo vipi? Mpo poa? Hey jamani, ya mambo zenu mpo poa? Kwa wale ambao wanataka kuanza kufuga, wanaotaka kuanza kufuga, ninamaanisha wanaotaka kuanza kufuga, sio wazoefu. Wale wanaotaka kuanza, yani kwamba wewe sasa ndo unajipanga na wewe uingie kwenye hili dimbwi la wafugaji. Sasa hii ni kwa ajili yenu. Pay. Pay. Kwa hiyo nataka nikupe mambo matatu ya msingi ya kuzingatia kabla haujaanza kufuga. Mambo matatu ya msingi ya kuzingatia kabla haujaanza kufuga. Hayo unatakiwa uyaandae, ujiandae nayo unapoingia kufuga, kwamba sasa leo naingiza kuku kufuga, uwe tayari unayajua hayo mambo matatu kichwani kwako. Yapo mengi ila mimi nitakupa matatu tu. Welcome back to my YouTube channel. This is Kadala TV all the way from Tanzania, the house of Tanzanite Minerals. Yeah. Asanteni sana kwa kusubscribe, asanteni sana kwa kushare, kwa kupiga simu, kwa kutuma message, kwa mawasiliano yote kwa ujumla nawashukuru sana, Mungu awabariki. I appreciate. So, kitu cha kwanza kabisa kwa wewe unayetaka kuanza kufuga, kitu cha kwanza kabisa cha kuzingatia, unataka kufuga kuku wa aina gani? Tuna kuku wa aina nyingi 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 nyingi, mpaka Malawi, yani sijui, yani kuna kuku aina nyingi, wengine mimi hata sijawahi kuwafuga na sijawahi kuwatia mikononi mwangu, lakini tuna aina nyingi nyingi za kufuga. Unataka kufuga aina gani ya kuku? Utajuaje kwamba ni aina fulani inakufaa wewe kufuga katika hilo eneo lako? Nazungumza na wafugaji ambao wanataka kufuga kibiashara, sio wafugaji ambao wanataka kuishi na kuku. Nazungumza na wafugaji ambao wanataka kufuga kibiashara. Bado niko Songea. Home sweet home. Kwa hiyo nazungumza wale ambao wanataka kufuga kibiashara. Lazima uangalie eneo lako linalokuzunguka una watu wa aina gani. Kwa mfano hapa mimi nipo Songea, nipo Songea vijijini. Kwa hapa nilipo mimi, kwa hapa nilipo, watu ambao wananizunguka katika eneo hili, kwa kweli moja kwa moja kuku ambao naweza nikawafuga kibiashara ni broiler. Kwa nini broiler? Hapa mahali ninapoishi ni mahali naishi mchanganyiko mkubwa na wakulima. Ni watu wa level ya kawaida kabisa ya maisha. Ni watu ambao hawaishi kwa mishahara, ukiwatoa walimu. Sasa walimu ni wachache. Siwezi kufuga Sasso, siwezi kufuga broiler kwa eneo kama hili. Nitafuga broiler ambao bei kubwa sana, ikizidi nitawauza shilingi 10,000. Mkulima atanunua, mwalimu atanunua, na watu wa kada zote watanunua, kwa sababu nataka kufanya biashara. Kwa hiyo hapa nitafuga broiler. Siwezi kufuga broiler hapa, nifuge broiler hapa alafu ninawalea miezi 6, wanakula chakula kingi, gharama yake ni kubwa, nitawauzia wakina nani? Kuna video moja niliwahi kusema lazima uandae soko kabla hujaanza kufuga. Lile soko ndo ninalolizungumzia hapa. Angalia catchment area inayokuzunguka wewe, ni watu wa aina gani, wana kipato cha aina gani, ndiposa uchague aina ya kuku ambao utawafuga. Sasa ukifuga Sasso my friend, alafu unazungukwa na wakulima, utajua hujui. Utauza hao Sasso shilingi 12,000. Piga mahesabu ya chakula ulicholisha, dawa, chanjo, nini, utajikuta unafanya madangi. Utajikuta unafanya madangi. Hilo la kwanza. Jua kuku gani unataka kufuga kulingana na mahitaji ya soko lako. Ila mimi nilipo hapa kwa nafasi yangu, ninaweza nikaamua hapa hapa kijijini nikafuga Sasso, lakini nikaenda kutafuta soko mjini, mahotelini, kwa wauza chips labda, kwenye masherehe huko, kwa watu wa buffet, kwa sababu nina uwezo. Yaani exposure yangu ni kubwa. Ninaweza nikafuga Sasso au broiler hapa hapa kijijini. Lakini je, wewe unaweza ukafuga hapo ulipo ukaenda kuwauza mjini huko? Hilo ni la msingi.
Na kuku wa kawaida kabisa ambao kila mtu anaweza kufuga, aliye na uwezo, asiye na uwezo, yani wale watu wa kati, ni broiler ambao unawafuga mwezi mmoja, unawaingiza sokoni, unapata pesa yako, faida unaweka kando, mtaji unarudisha kazini. Hilo ni la kwanza. La pili, umeshajua hapa mimi natakiwa kufuga broiler au hapa mimi natakiwa kufuga Sasso. La pili, angalia upate elimu ya ufugaji. Lazima upate elimu ya ufugaji ili usianze kulalamika, oh, kuku wangu 10 wamekufa, kuku wangu 20. Kuna mtu anapitaga tu hapa kwenye chaneli yangu, anaangalia angalia, anasikiliza, anapita, anasikiliza, anapita, yaani anadokoa dokoa hivi. Sasa siku kaingiza vifaranga mwenyewe kimya kimya, wamefika mahali vifaranga 30 wamekufa kwa wakati mmoja, anaanza kunitafuta, Madam Rose, Madam Rose, naomba tafadhali sana nisaidie hapa saizi kuku wangu 100 wameshakufa, nifanyeje? Mimi sio daktari, mimi sio daktari. Ulitakiwa kupata elimu ya kuchunga hao vifaranga kabla hujaingiza vifaranga. Haujapata ile pre-knowledge, unakurupuka unaingiza vifaranga, my friend, watakufa, yani watakufa vibaya mno. Kwa bahati nzuri sana mimi sikuwahi kufiwa na vifaranga kwa sababu mimi napenda sana kusoma soma mitandao. Mimi yani kama sina kazi asilimia karibu 80 natumia kwenye simu. Ni mtandaoni. Mimi niko mtandaoni, najifunza sana vitu vingi mtandaoni. Kwa hiyo mimi niliingiza kuku kwa mara ya kwanza, tayari nina elimu ya kutosha. Alafu nina wale wafugaji waliobobea wale tayari ambao najua nikipata tatizo nawapigia nawaambia hapa nimefanya hivi, hapa nimekosea, hapa nifanyeje, hapa lakini tayari mwenyewe nina pre-knowledge ambayo sitamfanya mtu asilale usingizi kwa ajili yangu. Kwa hiyo lazima upate elimu ili unapopokea vifaranga wako unajua hatua ya kwanza nimewapokea, nitawapa glucose masaa 2, au nitachanganya glucose, nitachanganya na vitamin, nitachanganya na antibiotic, nitawapa. Hatua ya kwanza kabisa. Mapokezi hayo. Unajua siku ya pili utawapa nini, ya tatu utawapa nini, ya nne utawapa nini, ya tano utawapa nini, ya sita utawapumzisha na nini, na ya saba utawapa chanjo gani. Yaani ujue hizo hatua moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine, ili usipate stress. Wanakufaga vibaya au vifaranga. Hey. Na ukumbuke kifaranga kimoja unanunua shilingi 2000 au shilingi 1500. Kwa hiyo usikubali kupoteza vifaranga vyako katika initial stage. You have to be very careful. So look around, upate ka elimu, upate ka pre-knowledge kataka kukusaidia. Hilo la pili. La tatu na la mwisho, mtaji. Angalia poketi yako, una mtaji kiasi gani? Sasa umeona jirani yako ameuza kuku ameingiza vifaranga 200 labda vya Sasso au Kroila, ameingiza 200, amefuga chap chap, amefikisha mali kauza, na wewe unataka na mimi naagiza 200. My friend, lazima ufanye mahesabu huyo kuku unapompokea mpaka atakapofikia hatua ya kuuza, utatumia chakula kiasi gani? Hiyo pesa unayo ndani? Kama hiyo pesa hauna ndani, ndugu yangu, utapata BP. Hata kama ukuwa na BP, hiyo BP utaipata. Hao kuku ni wanakula, unawalisha kama unavyomlisha mtoto wako mdogo, kuanzia unamnyonyesha mpaka anafika nasari, anaenda primary. Unajua mtoto lazima ale mara 5 kwa siku, mtoto lazima ale mara 3 kwa siku, mtoto lazima apate matibabu, mtoto lazima apate maji, mtoto lazima akae mahali pasafi, alale mahali pasafi. Ndio kuku alivyo. Sasa ukikurupuka kwa sababu fulani kafanya na wewe unafanya bila kuangalia pocket money yako, my friend, utachanganyikiwa, utakuwa chizi kabisa. Kuku asipokuwa na chakula ndani unawehuka. Yaani kuku asipokuwa na chakula ndani unawehuka, sikwambie mtu. So you have to be very careful. You have to prepare yourself. Hakikisha pocket money yako inatosha chakula cha kuwalea hao kuku mpaka unawafikisha mahali pa kuuza. Kuna namna ya kufanya mahesabu kwa Kroila na Sasso mpaka unafika mahali pa kuuza. Na hiyo video nimeshaiongelea mara nyingi sana, wanakula kiasi gani mpaka ufikie hatua ya kuuza. Nimeshaongea mara nyingi sana. Ukitafuta kule kwenye video zangu utazipata. Nenda kule chini kabisa kwa Sasso kule na Kroila, utakuta namna gani hao kuku wanakula, kama ni cha kiwandani tu, kama ni pumba tu, wanakula kiasi gani mpaka unaingiza sokoni. Kwa hiyo lazima uangalie mtaji wako unakutosha. Huwa nawashauri mara nyingi wanaoanza, anza na vifaranga 100 tu kwanza. Anza na vifaranga 100, pata uzoefu, uweze kuamudu, uweze kuwatibu. Ukiwaokoa 100 utaongeza 200. Ukiwaokoa 200 utaongeza 300. Sasa hiyo ni according to your capital, kulingana na mtaji ulionao. Utaongeza hivyo hivyo, kwa sababu vile unaingiza 100, umeuza, umeshapata uzoefu, unaanza kujua soko liko wapi.
Soko ni kubwa kuliko mahitaji ulionayo, unaongeza. Soko ni kubwa kuliko mahitaji ulionayo, unaongeza. Hivyo hivyo, kwa kufanya hivyo hautapata stress na utaiona hela ya kuku ni tamu. Hela ya kuku ni tamu my friend. Ehe, ni tamu kweli kweli. So zingatia hayo mambo ya msingi matatu. Aina gani ya kuku unataka kufuga kulingana na eneo lako. Pata elimu, at least pre-knowledge, elimu ya awali kuhusiana na ufugaji. Alafu uwe na mtaji. Zingatia mtaji wako, agiza kuku kulingana na kiasi cha pesa ulichonacho, sio tu kuagiza. Umelipia kuku, umenunua madawa, chakula cha baada ya hapo, umenunua mifuko ya awali labda starter, hela ya grower ipo, hela ya finisher ipo, kama unatumia mpaka finisher. Hivyo vitu lazima uwe umeviweka kwenye mahesabu ili usifike mahali ukachanganyikiwa. Kuku wanapiga kelele wakiwa na njaa my friend. Hautalala. Yaani hautalala. Utafika mahali utaamua uwafungulie wakaokote okote huko. Sio tabia zao. Hawajale, yani maisha yao sio ya hivyo. Ukiwatoa nje huko wanaenda kupata magonjwa zaidi, unachanganyikiwa zaidi. Kwa hiyo you take care of yourself. Usije ukapata BP afu ukasema Madam Rose alisema. Zingatia haya tunayokuambia. Mimi nawapenda sana, muwe na mchana mwema. Ciao. Endelea kusubscribe, endelea kushare, endelea kucomment, like, sawa.